Officer stand up. Stand. Officer
Na tumezungumza kuhusu masuala ya usalama wa Malindi, tumezungumza kuhusu vifaa ambavyo mnatumia hapa vya kazi, tumezungumza kuhusu ambao nyinyi mnafanya kuhakikisha kwamba usalama umeweza kurudi ndani ya Malindi constituency. Na pia nimekuja pia kuombea Idi njema. Unajua sisi sote ni wafanyikazi wa serikali kuja kupata, na tunataka tushukuru Rais pamoja na serikali nzima, na tuzidi kuomba mambo mengine mazuri kuhakikisha kwamba yameweza kufika hapa ndani ya Malindi constituency. Au sipigia
Sasa hivi.
Ah,
Alikuwa anasema afanye interview ndio ikuwe flagged off.
labda niwe nini passenger, lakini kupeleka sitaki.
Awache itoke hiyo gari ndio pia tufanye interview naye. Gari si inatoka tu.
Ah,
Mwisho ingie huko.
ningeshtua. Basi pia siku hizi nimesahau kupeleka gari.
Songa songa songa. Mchukue vile.
Tunashukuru serikali kwamba leo hii tumeweza kupokea gari moja hapa la usafiri ndani ya Malindi constituency, gari mpya yenye ambayo itakuwa inatumika hapa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba usalama umeweza kuwa thabiti ndani ya Malindi. So nataka nimshukuru tena Rais, nimshukuru waziri na PS na kuzidi kuwaomba kwa sababu Malindi bado ni mji mkubwa, wodi ni 5 na police post bado ziko nyingine kule Jilore, Kakuyuni, Kijiwetanga, kwamba saizi sisi tumepata gari tunashukuru, ila tunazidi kuomba magari mengine kwa sababu bado ndani ya Malindi tuko na ndugu zetu wengine ambao pia hawana magari. Malindi kama mnavyojua nyinyi, it is a tourist center, it is a tourist destination. Usalama ni wangu mimi, ni wako wewe, kwa wale wageni ambao wanakuja kuwekeza pesa zao hapa na biashara zao hapa ndani ya Malindi, hata pia wale wenyeji wenye ambao wako hapa pia wanauhitaji usalama. Na sisi pia vile vile kumekuwa na crackdown ya kuweza kushika wale vijana ambao ni mawoza, imekuwa ikiendelea ndani ya Malindi constituency. Na mimi kama mwakilishi nimekuja kumwambia hapa OCPD pamoja na timu yake yote, kazi mzuri ambao mmekuwa mkifanya. Saizi usalama Malindi, ukosefu wa usalama Malindi umeshuka chini. Saizi Malindi ukizunguka, angalau kesi za mawoza zimeweza kupungua. Wale vijana ambao ni wahalifu, my team, my security team wameweza kuwashika. Kuna wengine ambao wako tayari na kuna jela na kuna wengine wenye ambao bado kuna kesi zinaendelea. Na kuzidi kuomba wananchi wa Malindi, kama kuna mtu mwenye ambao unajua ni mawoza na ambaye yuko nyumbani na anatatiza, tafadhali ofisi yangu mimi iko wazi. Kama mnajua mtu hapa anatatiza, fika katika ofisi yangu uweze kunieleza, mimi nitafikisha ripoti hapa kwa watu wa usalama. Fika katika Malindi Police Station pia na uweze kuja kujieleza ili tuhakikishe ya kwamba usalama tumeweka kipaumbele ndani ya Malindi. Hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kama hakuna usalama. Hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kama hakuna usalama. Usalama ni wangu mimi na wewe. Usalama si wa mbunge peke yake, usalama si wa OCPD ama polisi peke yake. Hata wewe kama mwananchi uko na jukumu la kuhakikisha ya kwamba umelinda usalama, umeripoti watu ambao ni wahalifu ili kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kuishi vizuri. Na mimi nazidi kuomba ya kwamba watu wangu wa Malindi muwe na moyo mmoja. Wale ambao mnajua ni wahalifu, acheni polisi wafanye kazi yao. Pale juzi na jana mlikuwa mkilalamika mkisema ya kwamba wahalifu wamezidi, maoza wamezidi, mapolisi wafanye kazi zao. Sasa saizi mapolisi hawalali usiku na mchana, wanapiga patrol. Hata hivi leo pia patrol itakuwa. Wanahakikisha kwamba wanapiga patrol kuhakikisha ya kwamba usalama umekuwa. Kitu ambacho kinatutatiza ni nyinyi wananchi mnarudi tena huku, kila mtu anakuja anasema kwamba mtoto wake yeye si mhalifu. Sasa ukishashikwa Hapa ndani hakutolewi mtu mpaka yule ambaye ni mhalifu pia muweze kumleta hapa. Hatutaweza kukubali, hatutakubali, na sisi si wazembe wala sisi hatuja ninio, we are not lazy katika duty zetu. Tunataka watu wawajibike kwa masuala ya usalama. Wale Waislamu na waombea Idi njema, na tuzidi kuombeana na tuzidi kupendana.